Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Kwanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu wa Islam na risala yetu nambari 3. Risala ya kwanza kama mnavyokumbuka ilikuwa ni Nawaqidul Islam au Nawaqidu la ilaha illa Allah. Hiyo tuliimaliza. Tukaanza risala ya pili, Shurutu la ilaha illa Allah, na hiyo risala tuliimaliza, na tukawa tumeanza risala yetu ya tatu ambayo ni Alqawaidul Arba'a. Na leo bimashiati Llahi tabaraka wa taala, kwa kuwa wiki jana tulimaliza Alqaidatul Ula, leo tutaanza Alqaidatu Thaniya. Tutaanza leo qaida ya tatu. Kama kumbukumbu, ili twende vizuri, tulisema Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, risala hii aliandika kama vile majibu anajibu shubuhati za washirikina.
Tulisikia kule mwanzo kwenye kaida ya mwanzo ambapo alikuwa anajibu shubha au kitu cha kutia wasiwasi kwenye imani za Waislamu ya kwamba mtu anapokuwa ameamini tauhidi arububia inatosha kumuingiza katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Akawa Sheikh ametuonyesha vizuri kwamba kuamini tu kwamba Allah tabaraka wa taala ni Khaliq, ni Razik, yani kuamini tauhidi rububia haitoshi. Ndo majibu alikuwa anayatoa kwenye kaida ile ya mwanzo. Kaida ya pili, kuna shubha nyingine. Ndiyo maana Sheikh akasema alqaidatu athaniya. Kaida ikaanza anasema annahum yaqulun, kwamba hao washirikina hao makafiri wanasema. Bimaana na yeye ametuandikia hapa ni majibu ya kujibu shubha ambazo wameziweka, ambazo walikuwa nazo, walikuwa wamezitanguliza, kwa hivyo anazijibu. Dhakara almusannifu, kataja mtunzi wa kitabu Al-Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi, kataja hadhihi al-qa'ida, qaida hii, liyubayina anna shirka al-mushrikina, ili kutubainishia, tujaingia kwenye kitabu funguzi, ili kutubainishia kwamba shirki ya washirikina alladhina qatalahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, wale ambao Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwapiga vita. Na jambo la kuwapiga vita bi maana walikuwa ni wanani? Makafiri. Wale ambao washirikina ambao mtume aliwapiga vita sallallahu alaihi wasallam, kana fi shirkin akhafi min ashirki alladhi yaf'aluhu almushrikuna al'an. Subhanallah. Sheikh anatuonyesha kwamba shirki ya washirikina wale ambao Rasul aliwapiga vita sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wale washirikina wa zama hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shirki yao ilikuwa ni nyepesi, ilikuwa ni ndogo. Naam. Yani Sheikh anatuonyesha kwamba hakika shirki ya zama hizo, washirikina wa zama hizo, shirki yao ambao walikuwa wakiifanya ilikuwa sio shirki, ilikuwa ni shirki nyepesi, shirki nyepesi ukilinganisha na yale ambayo wanayafanya washirikina zama zetu hizi. Fakana shirkuhum sabiq la yatlubuna min allat an tarzuqahum, shirki yao zamani walikuwa hawamuombi Lata wala Uzza kwamba awape riski, yani walikuwa na masanamu lakini hawayaombi. Fateni vizuri, nikisoma muhimu sana, hawayaombi yale masanamu yawape riski. Wala antumtira samau ma'an, wala hawayaombi masanamu, hawamuombi Lata ili ateremshe mvua kutoka mawinguni. Wala antuhyiya almauta, wala hawamuombi afufue waliokufa. Sikiliza majibu, wa innama kanu yatlubuna min allat wal uzza wa ghairiha min alasnami ash-shafa'ata wal qurba.
Lakini chenye walikuwa wanafanya washirikina wa zama hizo za mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shirki yao walikuwa wakifanya sio kwamba walikuwa wanaomba yale masanamu. Chenye walikuwa wanafanya, kanu yatlubuna min allat wal uzza, walikuwa wanahitaji kwa Lata mungu wao au Uzza mwingine katika kingine katika miungu yao na mingine katika masanamu. Walikuwa wanaomba vitu viwili, ashafaata walqurba, wanaomba uombezi na kuwa karibu ya Allah. Uombezi yani wanaambia zile sanamu ziwaombee kwa Allah. Ya bana, tuna shida tuna nini, tuombeeni kwa nani? Kwa Allah. Kama vile mtu anaweza kuwa na matatizo ya riziki, anaenda kuambia sanamu, anakuomba niombee kwa Allah anipe riziki. Ye hamuombi Allah direct, bali anapitisha maombi kwenye nini? Kwa sanamu. Lakini tumeelewana vizuri hapo. Cha kwanza ilikuwa ni ashafaa, kisha cha pili alqurba, wanataka ule ukaribu, eti wawe karibu ya Allah kupitia hiyo miungu yao, ndio iwasogeze karibu ya Allahu tabaraka wa taala. Fahadha huwa faqat shirku almushrikina alladhina qatalahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ilikuwa shirki ya washirikina ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita. Wanazala alquranu fihim, na Qur'ani ikateremka kwa ajili yao kukemea mambo yao. Wa da'watu rusuli jami'an, na dawa, kazi ya dawa waliyofanya mitume wote kwa ujumla ikaja kata kuwatahadharisha watu zama hizo na haya mambo mangapi? Mawili. La kwanza ashafaa, la pili alqurba. Tumekwenda vizuri hapo. Kwa hivyo washirikina zama za mtume walikuwa hawaabudu masanamu kwamba kama wanayaabudu, lakini wanayaomba yawafikishie maombi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washirku almushrikina fi azmati almutaakhira. Ndiyo anatuambia sasa shirki ya washirikina katika hizi zama za nyuma, sasa wakati wake yeye na huu wakati wetu, la yatlubuna la qurba wala shafaa. Wao washirikina wa huu wakati sio kwamba wanaomba ule ukaribu, kuwa karibu ya Allah, au wana uombezi, wanatafuta uombezi. Bal yatlubuna minhum, wao miungu yao wanaiomba direct hiyo hiyo. Tofauti imesikia? Zamani wanafanyaje? Wanapitisha maombi kwenye miungu yao. Wa huyu wakati wanafanyaje? Wanaiomba hiyo miungu direct. Na mnasema ni sawa sawa? Zote njia mbili ni za nini? Ni shirki, lakini kuna moja imepitiliza. Yaani hawa wa wakati wetu nasu rabbal alamina tamaman, yani washirikina wa zama zetu wamemsahau Allah kabisa kabisa. Sio kama wale wanamjua yuko, lakini wanapisha maombi kwa wengine. Hawa wa zama zetu kabisa usiwaambii. Faasbaha shirku almushrikina almutaakhirina a'zamu shirkan min almutaqaddimina. Kwa hivyo ikawa shirki ya washirikina wa mwanzo huko imekuwa ni kubwa, shirki ya washirikina wa zama zetu imekuwa ni kubwa kuliko shirki ya washirikina wa zama hizo. A'zamu kufran min kufari Quraish. Subhanallah. Yaani ukafiri wao ni mkubwa kuliko ukafiri wa nani? Wa Makuraishi. Unaona hali jinsi inavyokwenda. Tazama kwa mfano wakati wetu, yaani mtu kuna vitu wanaita zindiko, dawa yake ya kuzindika nyumba. Sio kwamba ile kama ni herizi ataiambia Bwana niombee kwa Allah nichungie nyumba yangu, ndio anafanya hivyo, bali mategemeo yake yote ni kwa nini? Kwa ile herizi. Tofauti kabisa na wale wa zama hizo.
Yani yeye mategemeo yake na matumaini yake moja kwa moja kunako hiyo zindiko. Wenye kuamini herizi ni hivyo hivyo, wenye kuamini dawa za bahati ni hivyo hivyo, wenye kuamini dawa za kupata kazi ni hivyo hivyo, wenye kuamini dawa za mapenzi ni hivyo hivyo, wenye kuamini vitu vya asili, yani wanavielekea direct. Unashangaa wallahi, wanaweza wakamchukua mtoto wanaenda kumtambikia, wanaomba mizimu direct. Sio kwamba mizimu iwaombe kwa Allah, na mizimu ni neno tunasemaga tu, lakini hakika yake hamna, hamna kabisa. Naam. Kwa hivyo shirki ya wale wa zamani ni ndogo ukilinganisha na shirki ya washirikina wa zama hizi. Fadhakara almusannifu hadhihi alqa'idatu athaniya, ndiyo maana mtunzi wa kitabu akatutajia hii qaida nambari 2, lianna almushrikina fi asrihi, kwa kuwa washirikina wakati wake, yaquluna, walikuwa wakisema nahnu ma natlubu, nahnu ma talabna min alamwat wala min alasnam an tughithana au turiha anna alkurab. Walikuwa washirikina wa zama zake wao wanasema sisi bana hatuwaombi waliokufa wala hatuyaombi masanamu kwamba yatusaidie yatuondolee mabalaa. Famadha turiduna, sasa tunauliza mlikuwa mnataka nini mnapozungumza mbele ya masanamu au mbele ya makaburi? Qalu, wanasema washirikina zama hizo, nuridu minhum shafaata awil qurba. Mambo yao mawili, tunachotaka sisi ni uombezi, watuombee kwa nani? Kwa Allah, na ule ukaribu wa kuwa karibu ya Allah tabaraka wa taala. Fabayana almusannifu, ndiye shaka bainisha rahimahullah, anna hadha sawa'un bisawa'in huwa shirku almushrikina alladhina tawa'adahum Allah ta'ala fi kitabihi. Sheikh akaweka wazi akatubainishia kwamba hili ndo shirki, yani akidai mtu hivyo tunamwambia kabisa hii imekwenda sambamba. Mtu akitaka kupiga chenga zama zetu, sisi hatuabudu ama sanamu, hatuabudu herizi, tuna maombi yetu, tunamuomba Allah, lakini tunapitishia hapa, tunamwambia ni sawa kwa sawa na shirki walizozifanya washirikina zama hizo za mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na mtume akawaahidi kupitia ahadi yake Allah ya kwamba wataadhibiwa ndani ya moto ikiwa watakufa hivyo. Lidhalika, ndiye maana Sheikh akasema mwanzo wa kaida ya pili, sema kwenye kitabu, annahum yaquluna, kwamba hao washirikina wanafanyaje? Wanasema ay alkufaru walmushrikuna, huwa makafiri na washirikina walikuwa wanasema ma da'awnahum, neno lao la kwanza hilo, yani shirku dua. Wa khassa almusannifu shirka ad-du'a lianna shirka ad-du'a huwa kama qala Ibn al-Qayyim aslu shirki al-alam. Shekhe akaanza kuzungumzia kwanza haswa shirki katika kuomba, shirki ya dua, shirki ya dua, na akaihusisha hii kwa kuwa shirki ya dua kama alivyosema al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akasema kwamba shirki ya dua ndo asili ya shirki katika hii dunia, ndo asili kabisa. Kwa nini? Kwa kuwa shirki katika dua ndo inafanyika sana kuliko shirki za kuchinja, kuweka nadhiri na kadhalika. Hii ya dua ndo inafanyika sana, na ndiye maana akaanza kwa hii kauli ma da'aunahum, hatuwaombi hayo, tuyaombe hayo masanamu. Kauli ya washirikina hiyo, hatuwaombi hayo masanamu. Watawajjahna, wala hatuwaelekei, hatuyaelekei hayo masanamu. Hili la kutowaelekea hili likaja ni kwa ujumla, linakusanya shirki zingine. Sasa ya kwanza tumesema asili ya shirki ni kwenye nini? Kwenye dua. Alafu na hii ya kuelekea, sio kwamba tunawaelekea, hatuielekei hiyo hayo masanamu. Hapo ilikuwa ni shirki ya khaswa, yadkhulu fihi an-nadhr, wadhabhi walistighatha watawaf walhalaf. Inaingia ndani yake shirki ya kuchinja au kuweka nadhiri au kuomba msaada au kufanya tawafu, kuzunguka kaburi mtu anaomba, au shirki kwa kiapo. Zote hizo zinaingia katika hiyo ya kwamba hatuwaelekei. Yani tukizunguka sisi kaburi, sio kwamba tunaelekea ile kaburi, sio kwamba tunaabudu ile kaburi. Ndo hoja za wanani? Za washirikina. Bali wanasemaje? Illa litalabi madha, illa litalabil qurba, ila tunataka si kutaka tu ule ukaribu, tunataka ule ukaribu, tunataka ule ukaribu. Yani ndio chenye wao wanachotaka cha kwanza hicho, yani faqat lituqarribuna min Allah, yani tunaiomba hii miungu ili itukurubishe kwa nani? Kwa Allah. Jambo lao la kwanza. La pili, washafaa faqat litashfaa lana inda Allah, na cha pili ili miungu ituombee kwa nani? Kwa Allah. Hoja walizokuwa wanaziweka. Naam. Kwa hivyo wao hoja yao wanajenga kwenye vitu vingapi? Viwili, kwamba tunaiomba, tunaisogelea hii miungu kama tunafanya yote, sio kwamba tunaiabudu, tunataka itukurubishe kwa nani? Kwa Allah, na ituombee kwa Allah tabaraka wa taala. Fa idha qila, sasa ikisemekana, ma hiya shubhatuhum fi dhalik, sasa shubha iko imejificha wapi hapo? Tunatoa jibu, fanaqul, sheikh anatuambia fanaqul talabul qurbati washafaa, ili jambo la kutaka ukaribu na kutaka uombezi. Falmushrikuna yaz'umuna bishubhatin shaytaniyatin alqaha shaytanu alaihim, yani washirikina wanadai kwa shubha ya kishaitani ambayo shaitani ndio kawafundisha hizi rai zote hizi. Yaquluna inna dhunubana kathira, hebu naona sisi tuna madhambi mengi sana, na Waislamu wengi wako hivyo mpaka leo. Inna dhunubana kathiratun, madhambi yetu si ni mengi. Wa nahnu talatakhna biha, kwa hivyo madhambi yametuchafua bwana, sisi tuko wachafu. Fala nastati'u an nukhatiba Allah, kwa hivyo hatuwezi kwenda mbele ya Allah tumuombe. Hoja ya nani? Ya sheitani. Yaani mtu sheitani anakuingiza mroho yako itikadi ya kujidharau kwamba wewe huwezi ukasimama mbele ya Allah eti wako wewe ni mtenda madhambi. Tofauti iko wapi na manaswara? Yaani mtu anaenda kwa padiri, ndo padiri anambarikia. Yeye hawezi akajiombea yeye mwenyewe mpaka aombewe tu. Tazama matatizo ni hoja ambazo washirikina wanazozitoa. Yaani wenyewe mwambie wanasema tutuombeeni kwa Allah, sisi bwana kwa kiburi ambacho tuko nacho tunafanya madhambi mengi, tunamkosea sana Allah, kwa hivyo hakuna haja ya sisi kwenda mbele yake tumuombe. La nukhatibu Allah lianna ghairuna afdal, sisi hatuwezi kumuomba Allah juu wengine. Tukisema wengine wanakusudiwa masharifu na wale wanaitwa mawali. Tanzania hapo wanatuleteaga masharifu, wanatuleteaga sharifu kadogo ana kichwa kikubwa hivi, eti ni sharifu. Wakatonda watu Buyenzi barabara ya pili pale, nyumba inajaa sharifu anaombea maji, maji anapata baraka. Mimi nikaenda pale, nachukua na wanafunzi wangu, bado ningali kijana, damu inachemka. Nikamfuata ule sharifu mpaka mle ndani, na mimi nikaingia kama mwenye naenda kuomba dua. Nilifika mle ndani, tulikuwa tumetangaziwa sharifu, majibu yote yale utakayomuuliza atakupa majibu. Mimi nikaenda na hicho hicho, fika mbele yake, unataka nini? Kaambia mimi nimekuja kuuliza ulizo, tumeambiwa kwamba wewe ukiulizwa kila kitu unajibu. Akanisema macho, ndio shida kimekuja. Kaambia hicho hicho. Sasa wewe umekuja kwa shari. Kaambia mzee, wewe unajibu maulizo yote.
Akaita watu wakubwa, bana njooni msikie ushehe wenu huku, anataka kuleta vurugu huku. Watu wakaja, ikawa nilizomelewa na Waislamu. Mnamsikilia wivu juu hamna qabul. Hamna qabul. Yaani mwendo mkiomba dua, dua zenu hazikubaliwi. Sasa mnamsikilia wivu Sharifu, yeye akiomba dua, dua anafanyaje? Inakubaliwa. Nikamwambia Sharifu anaogopa nini maulizo? Si aikae tu nianze kumuuliza. Sasa watu wengi shetani anawatia mwitikadi kama vile hizo. Ewa mimi hata nitaomba dua yake bwana. Ah, wapi bwana? Kini bwana nina shekhe wangu bwana. Yule ni wali, yule ni sharifu. Yaani hizi ni itikadi za kishaitani. Sasa hawa wajamaa walikuwa wanaonyesha, wanasema bwana sisi bwana tuna kibri mbaya sana, tunawafanya makosa na nini, kwa hivyo hatuwezi sisi kusimama mbele ya Allah tumuombe. Ndio maana Allah akawajibu katika suratu Ghafir aya ya 60, suratu Ghafir aya ya 60, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika ya wale ambao wanaofanya kibri kwenye ibada yetu ya dua. Ibadati, ibada imezungumzwa hapo, wafasiri wa Qur'an kwamba ibadati, ibada imetajwa hapo ni ibada ya dua. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wenye kufanya kibri kwenye ibada yangu ya dua, sayadkhuluna jahannama dakhirin, hao wataingia ndani ya moto wa jahannama, ukweli wa kuingia huku wamedhalilika. Allah akawa amewahukumu hapa kwamba hawa watu ni makafiri kwa hilo la kupitisha maombi yao kwa wengine badala ya kumwomba Allah tabaraka wa taala. Fadalilu, Sheikh atuambie, tunarudi mkitabu, anda nafasiri neno moja moja. Fadalilu alqurbati qauluhu ta'ala, ushahidi wa kuonyesha kwamba hii itikadi ya kujikurubisha ya kuwa karibu ya Allah kwamba wanaingia inawaingiza ndani ya shirki, ushahidi ndio usha na utoa. Na ndio maana tumesema maraha ya ushehe wetu, kila jambo anakupa ushahidi, ima Qur'ani au sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena sunnatun sahiha. Naam, ndio maana watu wa bid'a wanamchukia sana, wanamlani, lakini hawamkosoi. Wanamchukia, wanamlani, ajui ya kusoma, hawamkosoi. Yaani wangechukua kitabu watambia, ona alisema hapa ni makosa, hawakosoi. Juu ukisema mkosoa utakosoa Qur'ani. Yeye anatoa dalili kila analolisema. Wa dalilul qurbati qauluhu ta'ala, ushahidi wa hilo jambo la kujikurubisha kwa Allah kwamba linamuingiza mtu ndani ya shirki, kauli yake Allah, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa madha, illa madha liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ndo mahalu shahidi hapo. Na hakika wale ambao wenye kuwafanya wengine kinyume cha Allah kuwa ndo walinzi wao, ndio wapenzi wao kinyume cha Allah, ukiwauliza kwa nini nafanya hivyo, hoja yao ma naabuduhum, nasikia neno sisi hatuwaabudu hao, kama tunapitisha kama tunafanya maombi illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, tunataka tu ule ukaribu watusogeze kwa Allah, watusogeze kwa Allah. Yani yaqul ya sahiba alqabr, yani anaweza kaenda mmoja wao pembezoni ya kaburi, anasema ewe mwenye hii kaburi, utlub min rabbika annahu yaghfiru li, ewe mwenye hii kaburi, wewe ndio ushafika huko bwana, niombee kwa Mola wako huko anisamee madhambi. Wanamwambia mtimo ndani ya nini? Huko kwetu tumshukuru sana Allah, tunaona hivi vitu ni kawaida, tunashangaa. Nchi zingine ni ibada na business. Makaburi kabisa wanajenga, watu wanakwenda, mwenye mimba, mwenye anazaa watu wanakufa kila siku anakwenda, mwenye hana uzazi, mwenye hana kazi, kila mwenye shida anakwenda pale. Sasa hoja yao wanakuambia bwana, sisi hatumuombi ule maiti. Tumesikia kisi dua yao kisi wanaipanga eti utlub min rabbika, tuombee huko kwa Mola wako, Ili afanyeje? Atusamee. Li'annahu, ukiwauliza mbona mnaoni maiti li'annahu aqrabu min Allah, huyu yuko karibu ya Allah bwana, yani shakufa hivi, yani Allah yuko hapa, yeye yuko hapa hivi. Kwa hivyo tu nikumwambia Allah anamsamee bana, unaona ule bana. Astaghfirullah. Washirikina maskini. Kwa hivyo wanajenga hoja eti hawaabudu isipokuwa wanataka ule ukaribu. Hadha shirkun, na hii ndio nini? Shirki. Waliyadhu billah, Allah tukinge. Wanaposema illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, hadha qawlu almushrikina, ndo kauli ile ile washirikina. Naam, na hii ni shirki kabisa. Pamoja na kuwa wao wanadai kwamba hawaabudu hao isipokuwa wanatafuta ule ukaribu. Yuriduna minallati an taqula lillahi, yeti wanataka huyo Mungu wao Lata amwambie Allah, abeduka fulani, mja wako fulani, yuridu an yataqarraba ilak, anataka kukusogelea wewe karibu yako, indahu haja, yuko na shida, isma hajata, sikiliza shida zake umjibu. Yani Lata ndio iko na kwa lugha yetu ya mjini huko tena kupigia mikuki kwa Allah. Astaghfirullah. Yani wanamchukua Allah kama vile kiumbe, kama vile kiumbe. Washirikina akili zao hazina akili kabisa, hazina akili. Fadhakara Allahu jalla jalaluhu qawlahu, ndio Allah akatoa jawabu na ndani yake pana hukumu. Allah akasemaje? Innal ladhina, tuko pamoja, mnaiona hiyo aya? Inna Allaha yahkumu bainahum fi ma hum fihi yakhtalifun, hakika Allah atahukumu baina yao kwa yale ambayo walikuwa wametofautiana kwayo. Hukumu yenye Allah aliwakatia ni hukumu gani? Sikiliza mwisho. Inna Allaha, hakika Allah, la yahdi, hamuongozi nani? Man huwa kadhibun kafar. Hii ndio hukumu. Hakika Allah hamuongozi yule ambaye ni mkadhibishaji mkubwa tena kafiri mkubwa. Yani Allah akawaonyesha hata hilo mnalodai la kusema kwamba hamuabudu hao waliokufa, hamyaabudu hayo masanamu, bali mnatafuta ukaribu na uombezi, na hilo hukumu yenu nyinyi ni wapingaji na ni wanani? Makafiri. Makafiri kwa nini? Wakuwa wamemshirikisha nani? Allah tabaraka wa taala. Naam, Allah kwa amewapiga hiyo hukumu. Fahakama Allahu ala man faala dhalika, Allah akawa ametoa hukumu kwa mwenye atakayefanya hivyo, bilkadhib alai, kwamba wewe amemkadhibisha Allah, wal kufr, na atakuwa ameangukia ndani ya nini? Ndani ya ukafiri. Hiyo ni dalili ya nini? Dalili ya nini? Alqurba. Wa dalilu shafaa, tuko pamoja? Wa dalilu shafaati qauluhu ta'ala. Ama dalili ya uombezi sasa, ya kuonyesha kwamba huyo uombezi ambao wanautumia wao ni shirki. Sheikh anatoa nini? Ushahidi. Kweli Allah mlipe kila la kheri Sheikh. Hakuna ujanja wa kukwepa. Watachukia washirikina, wapige kelele, lakini hawatomkosoa. Hawakosoe kabisa. Hakusoma, baba yake alimlani huyo, alikufa na radhi ya baba yake. Wanasema mengi sana. Jamani, vitabu vyake mnavyo, onyesheni kosa kwenye alisema alifanya liko wapi? Tuonyesheni bana, hapa ni kosa, subutu. Kila anachokisema nasu min alkitabi au sunna, anachokisema anakupa ushahidi ndani ya kitabu au ndani ya sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya uombezi, kauli yake Allah, Wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum. Wayaquluna, sikiliza hoja, wayaquluna madha haulai shufa'auna inda man? Inda Allah. Unaona hoja ya washirikina. Yani Sheikh anaenda anajibu shubuhat zenye waliziweka zote kwa ushahidi wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayabuduna min duni llah, wanamwabudu mwingine kinyume chake Allah. Ma la yadhurruhum, tena hivyo wanavyoviabudu havina uwezo wa kuwadhuru, wala yanfa'uhum, wala haviwezi kuwafaa. Na hii ndio hakika, kwa kuwa annafi'u dar huwa Allah, mwenye kunufaisha viumbe, uwezo wa kunufaisha viumbe na mwenye uwezo wa kuwatia matatani, shida, matatizo viumbe ni Allah pekee. Hata wajikusanye dunia nzima ili wakupe kile ambacho Allah kukuandikia hawawezi, au wakuletee matatizo ambayo Allah kuandika haiwezekani. Ndiye Allah anawaonyesha hapa wanavyoviabudu maskini haviwezi kuwadhuru wala haviwezi kuwapa manufaa yoyote. Kisha wao kwa hoja wayakuluna, kukwepa ile lawama kwamba hasi tuabudu, wayakuluna, wanasema haulai shufaauna inda Allah, wale ni waombezi wetu mbele ya nani? Ya Allah. Sio kwamba tunawaabudu, ni waombezi. Faqat yashfauna lana inda Allah, basi tu wanatuombea kwa Allah. Yani yuriduna an yashfa'u lahum, wao wanapitia kwa hiyo miungu yao, eti wanataka tu iwaombee kwa Allah, inakuwa wanaiweka baina yao. Kwa mfano mvua imekosekana, kwa hivyo wanamwendea Lata na Uzza na Manat, hewa naye hali imekuwa ni nzito, mvua imekosekana, sasa tusemeeni huko bwana, mwambieni Allah huko bwana tuteremshie mvua. Na sisi leo washirikina wa wakati wetu, anaenda mbele ya kachungu, mbele ya tambiko, analiomba tambiko direct. Unaona zishirki, yani kuzidia wale wa zama zile. Zama zile wanapitisha kwa miungu yao ya fulani, wanamwomba fulani, basha kufa huyo. Kul li rabbika, mwambie Mola wako huko, yunzilu alaina almatar, atuteremshie mvua. Mtu anaenda kaburi, juu ya kaburi, babu au baba, tangia ulikufa mimi nateseka sana, sina kazi, sasa niombe kwa Allah anisaidie nipate kazi. Sana ana kaburi, anamwomba yule mwenye yuko baba yake eti amwombe kwa Allah ampatishie kazi. Hao walikuwa ni washirikina wa zama zile. Zama zetu anaomba baba yake, baba, hali ni nzito, nipe kazi. Unaona tofauti? Wa zama zile walikuwa wanafanya intermediaire, wanapitisha maombi kwa yule maiti eti afikishe kwa nani? Kwa Allah, kwa hoja kwamba eti yuko karibu ya Allah. Lakini washirikina wetu leo wanaomba direct maiti, na hizi kundi zote mbili ni wanani? Washirikina wote, wote washirikina. Yaani mvua ikikosekana, mtu anaambia anaenda kwa maiti kaburini, anaambia tuombee kwa Mola wako atuteremshie mvua bwana. Nakulu lahum, sasa sisi tunawahoji, tunawauliza, lima la tad'u anta, kwa nini wewe mwenyewe usijiombei kwa Allah direct mpaka ungoje kupita kwa yule aliyekufa? Kwa nini? Kwa nini? Yakuluna, majibu yao, la huwa mayit, huyu bwana aisha kufa, lakini sasa qaribun min Allah, huyu yuko karibu ya nani? Ya Allah. Yuko karibu ya Allah. Itikadi za kishirikina. Sisi tunawaambia naqul hadha huwa shirku biainihi, yani hiyo itikadi hiyo ndio shirki yenyewe kabisa, ndio shirki kabisa. Allah tunamwomba atukinge na balaa kama vile hizi. Yani Yaani mtu anaweza akaenda kama Egypt, yako makaburi. Kuna kaburi la jamaa mmoja anaitwa Al-Badawi. Huyu historia yake yenyewe haijulikani. Kuna wenye walisema alizaliwa mwaka wa 675. Wengine wakasema alikufa mwaka wa 654. Mwe mnasemaje? Kuna wenye wanasema alizaliwa mwaka wa 675. Wengine wanasema alikufa mwaka wa 654. Wengine wakasema alikufa mwaka wa 650 au baina ya 600 650. Wengine wakasema hapana, alikufa mwaka 911. Wengine wakasema alikufa mwaka wa 1031. Waliofuatilia wanazuoni wa haki katika vitabu vyote vyenye kuaminika, huyu jamaa hayumo. Wanakuambia Egypt limejengewa ni kaburi, huyu ni walii, huyu ni sharifu. Unatoa hela unaingia kwenda kueleza shida zako. Na India na vile vile yapo hayo, yapo kabisa, kaburi linajengewa kwamba huyu ni sharifu, huyu ni walii, huyu ni mja mwema. Kwa hivyo wanaenda kupitisha maombi yao kwa hao. Subhana muqallibal qulub. Ndio shekhe anawajibu kwamba washirikina ambao mtume aliwapiga vita zama zake, itikadi yao ilikuwa ni hiyo hiyo. Wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa tu ni waombezi wetu mbele ya Allah, hatuwaabudu wao. Sasa Muislamu anatakiwa afanyaje? Allah anasemaje ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara aya 186, 186, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, watapokuuliza wewe Muhammad waja wangu kuhusu mimi, yani maswahaba walikuja kumwambia Rasulullah, Allah yuko mbali tumuite kwa sauti kubwa, au yuko karibu tunongone naye? Allah kateremsha jibu, wanapokuuliza kuhusu mimi, fa inni qaribun, mimi niko karibu kabisa, najibu dua ya kila mwenye kuomba pindi anapoomba. Sasa jamani, kama Allah yuko karibu, iko haja ya sisi kupitia kwa wengine? Hapana. Msogelee, yani mko naye, mwambie Allah, muite kwa majina yake, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah na majina mazuri, tumieni majina yake katika kumuomba. Hakuna haja ya kwenda makaburini ndio anza kumwambia babu yako, kwa kile Kiswahili cha zamani, marehemu babu, naomba wewe ndio ushakuwa karibu ya Allah huko, nibembelezee naye anipe kazi. Astaghfirullah, niombee kwa Allah kadha wa kadha. La, zungumza wewe mwenyewe na nani? Na Allahu tabaraka wa taala, kwa kuwa yeye ndiye mwenye uwezo wa kuondolea matatizo ambayo uko nayo. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Anatangaza Allah katika suratu Al-An'am aya 17. Allah tabaraka wa taala akikuingiza katika madhara, akikutia katika shida, hakuna mwenye anaweza kuondolea hayo matatizo isipokuwa yeye yule yule Allah tabaraka wa taala. Ya nini upite huko wala kule? Ya nini uhangaike? Ya nini uhangaike? Kwa nini ukimbilie? Fawajibu ala almuslimi, wajibu kwa Muislamu, wa ala alabdi an yatawajjaha, kila kwa mja ajielekeze kwa Allah yeyote, wala yaltafitu biqalbihi ila ahadin min almakhluqat, usimgeukie yote yule, usimkimbilii kiumbe yoyote, usimkimbilii kiumbe, la malaka muqarrab, sio hata wale malaika waliokuwa karibu ya Allah kama kina Jibril, Mikail au wale hamalatul arsh Wale malaika wenye kubeba nini? Arshi ya Allah. Haijuzu hata kuwaomba wale na ndio wako karibu ya Allah, wala nabia mursal, wala kumuomba mtume aliyetumwa hamna, wala salih, wala mtu ambaye ni mwema, wala shajara, wala mti, wala sanamu, wala sanamu, wala jinna, wala jini, wala ghaira dhalik, wala kinyume na hivyo tumetaja hapa. We muombe nani? Allahu tabaraka wa taala. Innama min karamillahi wa adhamatihi, kwa kuwa katika ukarimu wa Allah na daraja yake na utukufu wake na fadhila zake na ukarimu wake na wema wake, annahu yastajibu lida'wati kulli da'in, Allah yuko tayari kupokea dua ya kila mwenye kufanyaje, mwenye kuomba. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, sisumbuki Muislam. Fallahu qaribun minka idha da'awtahu, Allah yuko karibu yako unapomuomba. Falimadha talja'u ila ghairi llah, kwa nini unamkimbilia mwingine asiyokuwa Allah tabaraka wa taala? Kisha akatoa mfano mzuri sana, sema mfano, akasema tuchukue mtu mmoja ambaye ni tajiri sana au rais wa nchi au mfalme wa nchi. Kisha huyo mfalme akawa na mtoto wake, kisha huyo mtoto akawa ni kipofu, haoni, na ni kiziwi, hasikii. Sasa wewe ukapatwa na shida, badala ya kwenda kwa mfalme, umemwona mfalme ndio yuko pale, wewe ukamwacha mfalme, ukenda kumuomba yule mtoto mdogo kipofu na kiziwi ndo akakuombee kwa mfalme. We kijana, we kijana, bana, mimi na matatizo bana, we ndo mtoto wake, wewe ndo mtoto wa mfalme, nenda sasa niombee kwa mfalme. Kipofu na kiziwi, yani hakuoni wala hakusikii, kisha wewe unaanza kumuomba. Hapa kuna mambo mawili hapa. Kuna jambo la kwanza kuhusu kujibiwa hii dua. Mwe mnasemaje? Haya maombi yamefika kweli? Naam? Hapana. Kwamba kwanza huyu mbona unamwambia hakuoni wala hakusikii. Ndio Allah akatoa tangazo katika surati An-Nahl aya 21 akasema, amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun, hao mnaowaomba ni wafu wala si wazima. Wewe unaenda mbele ya mti, mti anauchonga anautia macho na kapua na kamdomo na meno na mitu mikono na miguu, kisha unakuwa unauomba tena. Leo nilikuwa nasoma mu internet, nikapitia fasi India, wamejenga hekalu, nyumba kubwa. Hiyo nyumba ni wenye kuabudu panya, wenye kuabudu. Na video niko nayo, nimeichukua, niko nayo kabisa. Kimaliza darasa mtaniambia niwaonyeshe. Nyumba watu wanaabudu hizi panya za ndani ya nyumba hizi. Ule mjamaa ule unatukulaga nguo zetu, unatoboa matundu huku, unaishi nyumba bila kulipa. Yaani ni hekalu kubwa sana. Yaani mtu anaenda mle, watu wanapeleka mazawadi, anachukua maziwa anayaweka hapo, kisha panya zishaona kama watu hawazifanyii mabaya, haziogopi tena watu, zinakuja zinajumika pale, zinakunywa yale maziwa. Sasa huyu mwenye ameleta yale maziwa ili apate baraka kutoka kwa Mungu, inabidi anywe mabaki ya yale maziwa yaliyobaki yameachwa na panya. Anachukua mle, anazoa, anakunywa, mashaallah, sia safi kabisa, pale mpata baraka. Mwingine anakuja kama vile na kitoweo nyama, kisha anaikaa fasi moja, na vile wa Buddha anaweza kukaa fasi moja saa 6 bila kutingishika. Wa Buddha anaikaa fasi moja sana, anachukua nyama anaiweka hapo. Ule kukaa bila kutingishika mpaka panya zinaona kama huyu sio tena nani, sio mtu huyu. Zinakuja pale, zinakuja kula ile nyama, yeye anatingana tu, chenye kitafanyaje? Chenye kitabaki tu. Chenye kile kimebaki na yeye anateremshia tena mpata baraka. Binadamu ukikosa kumjua Allah, ukikataa kudhalilika mbele ya Allah, utadhalilika mbele ya viumbe dhalili kupita kiasi. Wallahi, panya hizo ndani ya nyumba watu wanaziabudu.
Video ninayo kabisa. Leo ndio nilikuwa naitizama leo. Panya. Subhanallah. Sasa Allah anawaambia hao washirikina hao mnaowaomba amwatun ghairu ahya, ni wafu wala sio wazima, wala yashuruna ayana yubathun, wala wajua hata watafufuliwa lini hao. Tumesema ni sura gani? An-Nahl aya 21. Sasa kwa nini mwe mnaendelea mnawaomba? Na Allah ameshasema kwamba inna Allaha sami'un basir katika surati Al-Hajj aya 75 kwamba yeye Allah ni sami'un basir, ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa hivyo dua ukiomba haikubaliwi. Ndio kama unaenda kupisha dua yako kwa huyu mtoto mdogo ambaye ni kipofu na ni kiziwi, ni ishara ya kwamba hiyo dua itafanyaje? Haitokubaliwa. Huyo ni upande wa kwanza. Upande wa pili, hebu naambie huyu mfalme atakuelewaje? Umemwona yeye iko pale, ukaacha kwenda kumuomba yeye, ukaenda kumuomba mwanae ambaye ni kipofu tena kiziwi, atakuona wewe akili yako ikoje? Tena huyu mtu afai huyu. Ndiyo maana Allah akatangaza katika hadithi al-Qudsi, akatangaza Allah katika hadithi al-Qudsi anasema ana aghna shurakai ani shirki, mimi nimejitosheleza, sina shida ya mshirika. Nimejitosheleza, sina shida ya mshirika. Man amila amalan, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, atakayetenda kitendo chochote kile, ismu nakira hiyo, ashraka fihi ma'i ghairi, kwa hicho kitendo akanishirikisha na mwingine, akanishirikisha na mwingine. Allah anasemaje katika hii hadithi? Ntamuacha taraktuhu wa shirkahu, ntamuacha na shiriki yake, ntamuacha nao washirika wake wengine. Allah mwa hilo jambo hayumo tena. Kwa nini? Umemshirikisha na viumbe. Kwa hivyo ndugu zangu, tuchunge. Katika kumalizia darasa letu, Sheikh akasema washafaatu, tunakwenda na haraka. Washafaatu, sema mkitabu, washafaatu shafaatani, na uombezi tulisema ni mambo mawili ndio hoja zao. La kwanza ukaribu alqurba, na la pili ashafaa. Sasa baada ya kuzungumza hilo na iko la uombe, la ukaribu na shafaa ndio tunamalizia. Sheikh akaendelea anasema washafaatu shafaatani, na uombezi ni uombezi uko aina ngapi? Aina mbili. Shafaatun manfiyatun wa shafaatun muthbatatun. Uombezi uko aina mbili. Fashafaatu almanfiya, ama uombezi ambao unaitwa ni manfiya ni uombezi gani? Ma kanat tutlabu min ghairi llahi ta'ala. Subhanallah, ni ule uombezi ambao haukubaliki, ni ule uombezi ambao unatafutwa msaada kwa mwingine kinyume na nani? Na Allah. Tena fima la yaqdiru alaihi illa Allah. Yani huyo ambaye unaenda kumuomba msaada, unaenda kumuomba msaada katika jambo ambalo hana uwezo nalo isipokuwa Allah ndo analiweza tu. Huyo ni uombezi batila, haikubaliki. Kwa mfano, yani mtu akenda kumwambia mtu shekhe, nimefanya dhambi, nataka unisamee. Nimefanya dhambi shehe, nisamee. Mbona mnasemaje? Shehe ana huyo uwezo? Hana. Hana shekhe huyo uwezo. Shehe, nimekosa riski, nataka uniruzuku. Riski tunakusudia hapo sio ile kuingiza tu mkono mfuko akampa tu. Sina kazi, nipe kazi. Hilo haliji kabisa.
Yaani anakuwa mtu amemuomba mwingine kinyume cha Allah, tena akaomba jambo ambalo huyo mtu hana uwezo nalo, hawezi akalitekeleza. Kwa hiyo huyo uombezi ni uombezi ambao haukubaliki. Kama vile mtu kwenda wanafanya leo shirki, maskini anaenda kwa mfumo eti ampe dawa ya mapenzi, mume wake ampendi. Na jambo la mapenzi linahusika na roho ya viumbe, na hakuna anayeweza kugusa hapo isipokuwa nani? Allah ndo anatoa hilo jambo. Sasa wewe unaenda kuomba dawa ya mapenzi, washirikina wa leo. Subhanallah, subhanallah. Hilo ni jambo ambalo mwanadamu haliwezi. Mtu anaenda kuomba uzazi, mke wangu bana nataka azae, ni ngumba nataka azae, astaghfirullah. Kwa mganga washafanya vipimo bana, huyu bana hatozaa. Wewe unaendelea unatafuta madawa, usiogopi, kuna jini itakusaidia atazaa. Utaliwa shekhe hela mpaka mfuko utatoboka, hamna chochote. Huyo ni uombezi ambao haukubaliki na dini. Shekhe akatoa ushahidi, akatoa dalilu qauluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Kuna hiyo shahidi, enyi mliyemwamini Allah, anfiqu mimma razaqnakum, toweni kata kile ambacho Allah alikupeni kama riski, min qabli an ya'tiya yawmun, kabla hamjajiwa na siku. Toweni kata kile ambacho tulichokuruzukuni, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Shahidi huyu, toweni kata kile ambacho tulichokuruzukuni kabla ya kujieni siku ya masiku ambaye hakuna kuuza wala kununua, biashara hamna, wala khullatun wala urafiki. Rafiki yako unamtizama bana, nisaidie bana, nipitishe pitishe niende peponi, hamna. Wala shafaa wala uombezi hakuna, mpaka itoke ruhusa kwa nani? Kwa Allah. Ndiye Allah akasema kuonesha kwamba wenye hii itikadi ni makafiri, wal kafiruna humu dhalimun, na makafiri ndio madhalimu kabisa. Kwa hivyo huyu uombezi ni batil, kumuomba mwingine asiyekuwa Allah, tena ukamuomba jambo ambalo hana uwezo. Msikie vizuri hapo, haijamaanisha kwamba bana mimi nina njaa nikenda nyumbani namkuta shekhe wangu hapa, bana mimi nina njaa nisaidie chakula. Umefanya shirki. Chakula ni kitu anaweza kaingia ndani akaniletea akanipakulia nikala, lakini kumuomba asiyekuwa Allah, hiyo ni sharti ya kwanza, ndio kitu cha kwanza. Halafu tena ukamuomba chenye hana uwezo nacho. Tumetoa mfano kama vile kuomba mtu atakusamehe dhambi, atakusamehe yeye kama nani? Zake mwenyewe hawezi kujisamehe, atakusamehe za kwako. Masala ya uombezi hakuna mwenye huyo uwezo isipokuwa ni Allah, yeye ndio anatoa ruhusa. Kwa hivyo huyo uombezi ni uombezi ambao haukubaliki, haukubaliki. Na kuna uombezi sana nambari mbili, wa shafaatu muthbata, uombezi ambao unaitwa muthbata. Nini maana yake? Hiya allati tutlabu min Allah, ni ule uombezi unaomba msaada kwa nani? Kwa Allah. Kwa mfano, yani mtu unaweza kumuomba, unamwambia Allah, ya Allah, nakuomba unisaidie. Sheikh akatoa mifano hapa, ya Rabbi ij'ali salihina yashfa'una li, nakuomba Allah siku ya Kiyama jalia waja wema wale ambao utakaowapa ruhusa kuombea waniombee na mimi. Umemwomba nani hapo? Allah, sio waja wema, Allah. Na kuomba ewe Allah, fatakulu ya Rabbi ij'ali an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama yashfa'u lana, na kuomba Allah umjalie mtume wako Na sisi tupate uombezi wake siku ya Kiyama ataposimama kuwaombea watu, na si afanyeje? Atuombeye. Huu ni uombezi unakubalika kwa kuwa umemwomba nani? Allahu tabaraka wa taala. Alafu kuna masharti, washafi'u mukramun bishafa'a, huyu mwenye kuomba anakuwa amekirimiwa uombezi, hiyo ruhusa ya kuwaombea kakirimiwa na nani? Na Allah. Wal mashfu'u lah, na mwenye kuombewa na yeye, man radiyallahu, moja, qaulahu, mbili, wa amalahu ba'da al-idhni. Unasikia masharti? Mwenye kuombea kakirimiwa na nani hilo jambo la kuombea? Na Allah. Na mwenye kuombewa anakuwa ameridhiwa na Allah, maneno yake, matendo yake, na hapo baada ya ruhusa Allah katoa, muombee yule. Allah ndo katoa ruhusa. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani mwenye uwezo wa kumwombea mwingine isipokuwa mpaka ruhusa itoke kwa Allah tabaraka wa taala? Lazima. Halafu sharti ambayo tunamalizia ndugu zangu ni kwamba huyu mwenye kuombewa lazima awe ni muwahid, awe ni mtu wa tauhid. Alikufa hakufanya dhambi ya nini? Ya shirki. Lakini jambo mnalisikia vizuri jamani, alikufa hakufanya dhambi ya nini? Ya shirki. Mwenye kafa amefanya dhambi yoyote ile ya shirki, ya kutambikia, vitu vyetu vya asili, sijui mikuri, ana jini lake la kumsaidia, ameweka ulinzi mbele ya mlango eti erizi na mkinga. Mwenye haya mambo yote akifa bila kutubia haingii katika uombezi. Ili aombewe lazima awe muwahid, awe mtu mwana nini? Mwana tauhidi. Na ndiye maana imekuja katika Sahih Bukhari kutoka Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, ndio hadithi ambayo tunamalizia hapa, annahu qala, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi amesema, qultu ya Rasul Allah, siku moja nilimwambia mjumbe wa Allah, man as'adu nasi bishafa'atika yawm al-qiyama, ewe mjumbe wa Allah, nani mja ambaye anastahili kupata uombezi wako siku ya Kiyama? Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, Abu Huraira anamuuliza Rasul, man as'adu nasi bishafa'atika yawm al-qiyama, nani mja ambaye atanufaika na uombezi wako siku ya Kiyama, anastahili kupata uombezi wako siku ya Kiyama? Faqala, mtume akasema, kwanza mtume akamwambia, laqad dhanantu ya Aba Hurairata an la yasalani an hadha alhadithi ahadun awwalu minka. Mimi nilikuwa naona tu kwamba hakuna mwingine angekuja kuniuliza kuhusu hii hadithi mwingine kabla yako wewe. Yani Rasul alikuwa shamuona sahaba wake mpaka akasema hayo, lima raaitu min hirsika ala alhadith, kwa yale ambayo kwa pupa ambayo naiona uko nayo kuna ya kufuatilia maneno yangu. Yani hapakuwa mwingine angeniuliza kabla yako, hakuna. Yani Rasul anaona namna Abdurrahman yuko macho, yuko makini katika kufuatilia mafundisho ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Rasul akaliashiria hivi, kisha ndiye akatoa jibu sasa, akasema as'adu nasi bi shafaati yaum alqiyama, mtu ambaye atanufaika na uombezi wangu, anastahili kupata uombezi wangu siku ya Kiyama, man qala, ni yule atakayesema la ilaha illa Allahu. Angeishia hapo Mtume, kila mtu angejipiga mkifua. Yule atakayesema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, lakini akasema ile neno khalisan min qibali nafsihi, kwa ikhlas kutoka ndani ya nini? Ya moyo wake. Ikhlas bi maana hamna ndani yake shirki. Huyo ndo atapata uombezi wangu siku ya Kiyama. Kwa hivyo leo tutasimamia hapa, tumeongeza dakika ili tukamilishe hii kanuni yetu ya pili tuimalizie, na alhamdulillah kesho Allah akitupa muda kama afya itatukubalia tutaendelea alqaidatu thalitha bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.